Ng'ombe mmoja, tuko watu milioni 2.600,000, tunakuwa kwa 2.9%, ukiacha eneo la Ulyankulu ambalo linakuwa kwa 5.9%, ambalo nitakuomba usiniulize ni kwa nini. Lakini tuna utajiri wa kutukuka. Wanaotoka Nzega, wanaotoka maeneo mengine, wana ng'ombe wawili wawili mpaka Igunga pale wana ng'ombe wawili wawili. Hapa mpunga unalimwa mkoa mzima, hakuna halmashauri isiyolima mpunga. Hapa tunazalisha asali ambayo ni asali ya hali ya juu kuliko mahali pengine pote katika nchi yetu ya Tanzania. Hapa tuna mbuzi, tuna ng'ombe, tuna wanyama wa aina mbalimbali na tuna wanyama pori na tuna utalii wa kuwinda. Lakini miundombinu yetu kama ilivyoelezwa hapa mheshimiwa, imepiga hatua kubwa sana. Sasa hivi kwa barabara zilizoko manispaa hapa, ukishuka usiku hapa utakuta uwanja wa ndege ulioko hapa ambao unashusha bombardier hapa ina watu 70 wanashuka hapa, na upanuzi wa uwanja utaendelea, na sina hakika kwamba muda mfupi utasikia Dreamliner itakuwa inatua Tabora hapa. Standard gauge inapita hapa, ndio hub yenyewe, utafikiri tuko Dubai. Ukikaa hapa ukienda Katavi tupo, ukienda Kigoma tupo, ukienda Shinyanga tupo, ukitoka hapa ukienda Singida tupo. Ukishuka tu angani kutoka angani kule kwa ndege, ukiangalia barabara za kwetu zilizoko hapa ambazo zimesaidiwa na World Bank, taa za barabarani zinazoweka hapa na zile za traffic light, ukishuka kama ni usiku, mtu asipokuambia kwamba hapa ni Ipuli utafikiri tuko Toronto. Tabora oye! Lakini mafanikio haya ni mafanikio ambayo watu walioko nje ya Tabora hawajui. Hapa pana mradi wa maji, Mheshimiwa Waziri Mkuu, unafahamu kwa sababu wewe umekaa katika vikao vilivyopitisha miradi hii. Unatoka Ziwa Victoria wa bilioni 602 unaletwa hapa. Maji yatakwenda Nzega, yatakwenda Igunga, yatakuja hapa, yatapita Uyui, na yatakuja manispaa hapa, manispaa yote itakuwa na maji safi na salama. Yatatoka hapa yatakwenda Sikonge, yatatoka hapa yatakwenda Urambo, yatatoka hapa yatakwenda maeneo ya Kaliua, ambao ni watu ambao wana matatizo makubwa. Kuna fursa zinazaliwa katika mkoa huu na tuna hakika kwamba watu hawana habari na hizi fursa. Mkuu, tumekuita hapa utusaidia kuiambia dunia kwamba kule Lindi na Mtwara huwa mnasema Mtwara kuje, hapa kwetu na sisi kumekucha. Sisi tuko vizuri, tuko tayari. Dua na sala zile tulizofanya pale zilikuwa zinahoji mambo yafuatayo. Maaskofu wetu walioko hapa na mashehe walioko hapa, tulikuwa tunajiuliza kwa nini tuna historia kubwa kiasi hicho na uchumi mzuri kiasi hicho. Sisi contribution yetu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika GDP 3%. Pamba inayozalishwa hapa nchini, hapa sisi tunazalisha pamba yote inayozalishwa hapa nchini. Mzalishaji wa mbegu ya pamba ni Tabora. Yaani sisi hapa, mimi ni mkuu wa mkoa unaozalisha mbegu ya pamba. Hapa wale wengine wenzangu wote tunashindana nao wale ni kata moja moja, mimi ndiye mzalishaji. Lakini pamba tumbaku inayozalishwa hapa, 60% ya tumbaku yote inazalishwa katika mkoa huu. Kuna utajiri wa kunukia hapa, lakini kuna umaskini wa kunuka humo humo. Watu wetu wanataka wale chakula kizuri, watu wetu wanataka wavae vizuri, na watu wetu wanataka wakae katika nyumba nzuri. Jana tulipokutana katika sala zile na dua zile, tulimwomba Mungu tukasema maneno ambayo Musa alimwambia Mungu kwamba Mungu, kama hatutakwenda na wewe basi usituondoe mahali hapa. Na mkuu, kama Mungu tutakuwa na hakika kwamba hatakwenda na hili jukwaa, Mungu asituondoe hapa. Tumemwomba Mungu sana na kumwambia Mungu, kama kuna mahali popote tulipokukosea sisi wana wako wa Tabora, tunakuomba utusamehe. Mkuu, nisamehe, nitaonekana kama padri, nitaonekana kama mwinjilisti, waliwahi kunipa na uinjilisti hapa, lakini nataka nikwambie kwamba nina hakika kwamba kwa mwendo huu tunaokwenda hapa tulipo tutatoboa. Tutatoboa. Jukwaa hili ambalo linakuja hapa linatambua kuwepo kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, mbeba maono katika nchi hii, ambaye alihutubia bunge baada ya kuchaguliwa na ambaye ametoa maelekezo mbalimbali akitaka uchumi wa nchi uhame kutoka uchumi wa chini uende uchumi wa kati, na injini ya kusukuma maendeleo hayo ni viwanda. Sisi tumeitisha jukwaa hili ili kutii na kupokea maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kumwambia rais wetu tumemsikia, Tumesikiliza jinsi anavyojihusisha na wananchi wanyonge hapa duniani. Tumemwona alivyohangaika pale kwako mkuu Lindi, pale Ruangwa, Mtwara na maeneo mengine yanayolima korosho. Yule ndiye rais tunayemtafuta sisi wa Tanzania. Na sisi watu wa Tabora tunasema hivi, safari hii kama hatutanyanyuka watu wa Tabora, tusahau, tusahau, tusahau habari ya maendeleo. Tusahau. Tusahau. Hapa rais alichofanya ni kukamata pembe za ng'ombe. Kazi yetu sisi ni kunyonya maziwa. Wakati unaponyonya maziwa, ujue kwamba ng'ombe huwa anarusha mateke. Anaweza akavunja mguu au akamwaga maziwa yenyewe. Rais hawezi kufanya kazi zote mbili, akamate pembe alafu akamue na maziwa. Hiyo kazi rais hawezi kufanya. Jukwaa limekuja hapa, sisi kamateni pembe, sisi watu wa Tabora tutakwenda kunyonya maziwa na kukamua maziwa. Jukwaa hili lina address fursa mbalimbali zilizoko katika mkoa wetu. Sisi tunajua kwamba tuna akili, tunajua matumbo ya kina mama Wanyamwezi wa hapa Tabora yanazaa watu wenye akili. Haiwezekani tukaendelea kubakia katika hali hii. Mkuu, tumekuita hapa, tunataka upige muhuri katika jukwaa hili. Baada ya hapo tunakuomba uende, alafu utasikiliza moto utakaotokea hapa. Haiwezekani hapa tunafika mahali watu wanachoma moto misitu, umetoa maelekezo ukatuagiza tutainyosha nchi hii inyoke kama vile imepigwa pasi. Hapa yaani hapa watu wanachoma moto hapa eti wanasema hivi, moto ukiwa mrefu sana na maisha yako yatakuwa marefu sana. Unasikia, unajua hapa pana shida. Unajua hapa pana shida. Mkuu, umetuagiza tupande miti. Umepita barabarani unaona kila mahali tumeweka kibuyu cha chupa kimekaa pale, tumwagilie. Wananchi unaoona mbele yako na wananchi walioko nje. Sasa hivi CGFM inakupeleka kwa wananchi wote wa mkoa wa Tabora. VOT hivyo hivyo. Na Radio Uhai zote zinafanya. Kwa hiyo unazungumza na wananchi wa mkoa huu wa Tabora na walioko jirani. Vyombo hivyo na vyombo vingine vya habari vilivyoko hapa tunapenda kuwashukuru. Lakini nataka nikwambie kwamba tunawashirikisha wananchi katika kumwagilia mifugo ile. Mkuu, unaweza ukajiuliza kwa nini mimi napiga kelele hii? Hapa wamepita wakuu wa mikoa wapatao 20, mimi ni wa 21. Wakina ukiwaona waambie Ditopile wa Mzuzuri, wakina Abbas Kandoro, wakina Mzee Pius Msekwa, wakina Mama Anna Makinda, wameweka misingi mikubwa ambayo tuna build upon misingi hiyo. Swali, Aggrey Mwanri, wasiwasi wako ni nini? Mkuu, wasiwasi wangu mpaka nakuita hapa ni kwamba nina hofu kwamba nchi hii inaweza ikakata roho, ikakatia roho kwenye mikono yangu. Ndio shida yangu mimi. Almasi Maige Frederick Machaka, na unisaidie mzee wangu. Hapa kuna watu ukiwaambia kitu hawasikii. Hapa mbuzi wanakula ubwabwa, hapo mbuzi wanakula samaki, wanakula tui la nazi hapa, wanakula tikiti maji mbuzi. Nikasema hivi, ngoja nimuombe waziri mkuu aje akanisaidia kusema, ana sauti nzito kuliko yeye kwangu, labda watamsikia yeye. Pana shida, lakini kidogo kidogo wananchi wameanza kuelewa. Na ndio maana mkuu tunakuambia hapa sisi mbuzi ng'ombe tukimkamata hapa mjini Kipalapala, kule Kipalapala wanakaa kwa siku tatu, kwa sababu ni mbuzi wa mtu, ni mali ya mtu. Tunafuga, tunampa mashudu, tunampa hei, tunampa kila kitu. Siku tatu zikipita tunasoma sheria inasemaje? Wanasema hivi, piga mnada. Wasipotokea watu fanya nini? Piga kisu, peleka Kitete Hospital, gawie wananchi pale, wakina mama wanakwenda kujifungua pale. Tunawaambia asante kwa kutuzalia watoto wazuri. Watu wakisikia namna hiyo wanaona mkuu wa mkoa mkali sana, dikteta nini. Watu wanabaki hapa, mkuu wa mkoa. Kwa kweli tumejifunza mambo mengi sana kutoka kwa mkuu wa mkoa, tumejifunza mambo. Mkuu, haya mambo sikufanya mimi mwenyewe, wakuu wangu wa wilaya wamenisaidia, ambao I'm proud of them, wakurugenzi watendaji wamenisaidia, wenyeviti wa halmashauri wamenisaidia, wakuu wa idara wamenisaidia, wabunge wangu wamenisaidia. Nilisikia wakinitetea hata nipate gari nyingine kule bungeni. Mungu awabariki watu wa Mungu. Baba akakubali na akaniletea na gari lenyewe. Hakuna mtu ambaye hakuwa na mchango wako. Wajasiriamali wamenisaidia, wafanyabiashara wamenisaidia. Sasa ninachotaka ni nini? Mkuu, ninachoomba hapa ni support yako. Support ya Mungu unajua tumeipata jana tulipofanya sala. Mtuunge mkono katika jambo hili na tusukume jambo hili tuweze kupiga hatua. Hapa kuna mtu ukimwambia kitu anakuambia mkuu, tumejifunza sana. Sasa nauliza maswali, hivi nyie mnajifunza kutoka kwangu huwa hamfuzu? Yaani kila siku ni tumejifunza, tumejifunza. Nikaamua kukuita, nikasema uje mkuu, uje ukanisaidie. Hivi huwa hawagraduate? Graduation jukwaa, jukwaa, jukwaa ndio graduation yetu.
Hapa hakuna mtu atalala njaa tena. Hapa hakuna mtu atakayekaa bila kuvaa nguo nzuri. Hapa tunataka tujiwekee malengo. Ukiwa na lengo, lengo litakupa mpango. Ukiwa na mpango, mpango utakupa mkakati. Ukiwa na mkakati, mkakati utakupa mbinu. Ukiwa na mbinu utapata ushindi. Ukipata ushindi, mambo yako ni bam bam. Mheshimiwa, mimi najua watu wanakusubiri hapa. Tunataka nini? Hatutaki hapa jukwaa liishe alafu tunasema business as usual. Cha kwanza tunachokitafuta katika jukwaa hili, wako wenzetu ambao wamekuja kuwekeza katika mkoa wetu. Tutasaini memorandum of understanding kati ya sisi na wao. Tunataka tupate limbikizo la mtaji. Tunataka tupate technology na science ya kisasa. Tunataka tufike mahali watu wetu wapate ajira, na tunataka tuongeze mapato ya serikali. Lakini tunapozungumza habari ya Tanzania Investment Center, tunataka tuzungumze habari ya Tabora Investment Center. Kwa hiyo tunataka tuanzishe kitu. Tunataka tuone badiliko la ghafla la kitabia la watu wetu. Tufike mahali watu wetu waache kulalamika na wafanye kazi. Mheshimiwa Rais ametuambia hapa kazi tu. Mheshimiwa, niombe niseme neno moja ambalo litaogopesha watu, lakini kama ni noma na iwe. Hapa tumefungua viwanda. Ulinisaidia mkuu, tumekwenda mpaka Manonga, Manonga ambayo ilikuwa haifanyi kazi miaka 20 iliyopita. Sasa Manonga inafanya kazi. Na ule umeme ulioagiza uende pale umekwenda, na kiwanda kile kinafanya kazi na kuna ajira pale. Pana matatizo madogo madogo madogo, lakini tutakwenda kwa pamoja. Mkuu, uliniahidi na kulikuwa kuna makaratasi. Hicho ninachokuambia kitashtua, nitakisema baadaye. Sio hicho. Hicho ni cha kawaida tu ulisema. Tulikubaliana kwamba tutakwenda kuweka kiwanda kingine pale Igunga, na iko katika makabrasha na nini. Najua kuna watu wanaweza kawa wanapita wanalobi na nini. Mkuu, wakija kwako wakikwambia kiondoke pale, na kuomba usikubali, uwakatalie, uambie hapana, kitabaki pale hivi. Mwaka huu nitalima mimi pamba ambao hujawahi kuona ya kufa mtu. Nitabeba mimi bomba mgongoni kama unavyofahamu, na matrekta nitaagiza hapa 70 atakwenda pale Igunga kwa ajili ya kufanya kazi hiyo. Lakini nataka niseme leo hapa mbele ya mkuu, ulipokuja mara ya mwisho hapa Tabora, tulikupeleka katika kiwanda cha Tabotex na tukakaa pale na tukaahidiwa kwamba mwezi wa 12 kiwanda kile kitakuwa kinafanya kazi. Na watu wa Tabotex nimewaita hapa. Wale wenzetu wanaofanya katika kile kiwanda cha Manonga ni Waigebensabo pamoja na wakina Jafari hapa. Na nimesema kwamba waitwe hapa kwa sababu sitaki nionekane kwamba nimekuja kuwasengenya au kuwateta. Ikifika Januari tarehe 1, Mheshimiwa Waziri Mkuu, sauti hii ni msisitizo tu mkuu wangu, kwa maana mimi siwezi kukugombeza wewe. Ikifika Januari tarehe 1, kama kiwanda kile kitakuwa hakifanyi kazi, nitakachofanya nitaandika barua kwako kukushauri kwamba kiwanda kile kirudishwe serikalini ili tutafute a serious investor katika mkoa wa Tabora. Asante Mungu kwamba hata na waziri wa viwanda anatoka katika mkoa wa Tabora, kwa hiyo atakuwa na uchungu na jambo hili. Mheshimiwa Kakunda, nakuomba sana nitakapoleta jambo hili. Nataka niambie Tabotex, sitaki nimtishe mtu hapa. Mimi najua role yangu kama mkuu wa mkoa. Nimeambiwa kwamba niweke mazingira wezeshi kwa ajili ya wawekezaji. Tumekwenda pale kwa Claims. Mheshimiwa Ntahondi, unakumbuka tulikwenda mara ya kwanza wakasema kwamba tuende pale tuwatafutie watu ambao watanunua bidhaa zao.